Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV Habari.
Mdau wa maendeleo nchini Ndele Mwaselela usiku wa kuamkia leo alikuwa mgeni rasmi katika usiku wa maharusi uliokuwa na wanandoa mbalimbali katika ukumbi wa Tugimbe uliopo jijini Mbeya, na kuwataka wazazi na walezi kuwalea watoto katika maadili mema ili watoto wao waje kuwa mfano bora kwa familia zao hapo baadaye. Kwa habari na undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Sisi vijana tunaamini tunatoka mazingira tofauti, lakini mambo ambayo leo tunahusia ni aina ya malezi tunaowapa watoto wetu. Mimi kama star siwezi kumpa mtoto wangu maisha ya ustar, kwa sababu baada ya star kuna maisha. Mimi ndio star, lakini mtoto wangu hatakuwa star. Mimi ni MC, lakini inawezekana mtoto wangu hatakuwa MC. Kwa tujifunze kuwalea watoto wetu kwa namna ya Tanzania inavyotaka. Wewe uko hapo ulivyo kwa sababu Tanzania imekukuta hapo ulivyo, lakini hatuamini kwamba watoto wako wataikuta Tanzania uliyoikuta wewe. Tunaamini malezi mnaowapa watoto wenu ndio hayo ambayo yataibua vipaji na uchumi imara. Pili, staili ya maisha tunaoishi kwenye familia zetu na zenyewe ni nzuri. Tunaishi staili gani? Unavyorudi nyumbani unamjengea mtoto ndoto ya aina gani? Kama wewe ni mfanyakazi, je, ni mfanyakazi mchapakazi au mlalamishi? Unatengeneza familia aina gani? Je, ni mtu wa kutukana matusi? Je, ni mtu wa kujiachia au kupiga starehe? Baadaye usije ukashangaa mtoto wako akashindwa kujenga uchumi wake binafsi. Mwisho utakayeumia ni wewe, kwa sababu utakosa zao la kukutegemea. Utakuwa umezaa watoto aina ya majani yanayokauka haraka. Kwa hiyo tokeni na neno moja tu, pamoja na starehe na sherehe tunazofanya, lakini tunalo jukumu kubwa la kutengeneza familia zetu ambazo ndio kwa MC wa baadaye, celebrity wa baadaye, lakini watakuwa marais kama Rais Magufuli wa leo. Tukumbuke sisi ni ubao pekee wa kusomea kwa watoto wetu, ni kioo pekee cha kuangalia watoto wetu, lakini ni sehemu pekee ambayo watoto wetu wanajifunza kila siku.